Si kwa uwezo wa mwanadamu, si kwa uwezo wa kitu chochote kile, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kukaribisha ndugu na dada popote ulipo, na kuomba upoteze hata dakika angalau 5 kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa Mungu. Mungu ameweka vitu ndani yetu. Mungu ana ujumbe anataka kuzungumza na wewe. Kwa kuwa Mungu ni roho, hawezi kuja kama roho kuongea na wewe. Mungu ana watu wake anawatumia ili waweze kufikisha ujumbe. Na hata kama akikujia wewe, inatakiwa utakasike kwanza. Inatakiwa ujisafishe kwanza ndani yako. Maana Mungu hakai mahali ambapo kuna takataka. Takataka nikiwa na maana kwamba ukiwa katika dhambi. Takataka nikiwa namaanisha kwamba ukiwa katika mambo ya kidunia. Takataka nikiwa namaanisha ukiwa katika giza. Mungu akubariki sana. Basi naomba tuingie katika uwepo wa Bwana, tuweze kuongea mawili matatu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tuweze kushare na taifa lake. Ungana nami kwa maombi, tumuite Mungu na tuweze kuhisi uwepo wake katikati yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa tena siku ya leo. Baba, tulivyolala tulijua tumeenda kulala, lakini kuamka Baba ni muujiza mkubwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umeiwezesha ibada hii Baba. Ianze pamoja nasi, uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Usituache peke yetu tujiongoze, maana hatuwezi kuwasaidia wengine. Kuna wale wenye akili zaidi yetu, kuna wale ambao wanajua zaidi yetu Baba, lakini tunahitaji ujuaji wako wewe, maana uko juu ya kila kitu. Ndio maana ukiwa katika maombi haya, ukiwa katika ibada hii Baba, tunaamini ujumbe utafika na utaweza kuwa na nguvu ya kuwashawishi wale uliowalenga. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakualika Baba, utupe mifano, nitumie kama chombo. Mimi siwezi chochote Baba, wewe ndiye unajua mahitaji ya yule tunayokwenda kumzungumzia leo. Basi acha neno hili lipenye ndani ya moyo wake, liweze kumbadilisha ndani yake, aweze kukutukuza wewe, aweze kuona ukuu wako katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba wewe ni Mungu ambaye unaahidi na kutimiza, ambaye ni Mungu unafanya kile unachokiahidi, unafanya kile ulichokitamka na kinatimia katika jina lako Yesu Kristo. Amani yako iandamane pamoja nasi Baba, tunakutegemea katika ibada hii Baba. Shika viungo vyetu ili Baba tuvitumie salama. Baba, shika akili zetu ili tuweze kuzitumia vizuri. Baba, shika kichwa chetu, shika kichwa changu ili niweze kukitumia salama katika ibada hii. Iwe na uwepo wako Baba. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Mungu wetu abariki. Somo letu la leo ni muite Mungu katika shida zako. Muite Mungu katika shida zako. Swali langu ni kwamba unapopata matatizo katika maisha yako, umewahi kufikiria nini kitu cha kwanza katika akili zako? Ni kitu gani ambacho kimekuja akilini mwako ukasema hili ndilo wazo ambalo nimelipata baada ya kukumbana na matatizo haya? Umewaza kwenda kwa waganga? Umewaza kupata msaada kwa binadamu wenzio? Umewaza kwenda wapi ili uweze kusuluhisha tatizo lako ambalo linakusibu kwa muda mrefu? Yawe magonjwa, uwe umaskini, iwe ndoa yako, iwe biashara zako. Umewahi Kuwaza kitu gani, wazo gani la mapema ambalo limekujia kipindi una face matatizo? Mungu akubariki sana. Walio wengi wanadhani kwamba matatizo yanapowajia kwamba Mungu amelala. Walio wengi wanadhani kwamba matatizo yanapowajia kwamba wao wamekosea. Walio wengi wanahisi kwamba wakiwa katika shida fulani ina maana Mungu amewapatia mgongo. Walio wengi wanaamini kabisa katika matatizo yao Mungu hana nguvu tena. Lakini ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, nataka nikutie moyo leo. Nataka nizungumze na wewe kama mwana na binti ya Mungu ambaye unapendwa na Mungu, ambaye alimtuma mwana wake wa pekee, alikuja kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, akakubali kuaibishwa kwa ajili yangu mimi na wewe, akafanyika kuwa ana hatia kwa ajili yangu mimi na wewe. Mungu anakupenda sana. Mungu anataka usiendelee kuwaza jinsi unavyowaza. Mungu anataka kuondoe mahali ulipo, uweze kupiga hatua, uende mahali pengine. Haleluya. Uweze kufikia kitu kingine katika maisha yako. Kwa sababu unapopata shida, suluhisho sio kwenda kwa mganga. Unapopata matatizo unayoyapitia, suluhisho sio kwenda kwa majirani. Unapopata shida yoyote unayoipitia, tatizo sio kuomba ushauri kwa watu tu. Hilo sio suluhisho. Lakini hiko suluhisho ambayo ni moja tunaitegemea ni kumrudia Mungu. Haleluya. Iko suluhisho moja ambayo nataka nikufundishe leo. Kipindi chochote unapoyafesi matatizo, kipindi chochote unapopitia wakati mgumu, hakuna sehemu salama isipokuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Ukiwa una matatizo ya ndoa, mrudie Yesu. Ukiwa una matatizo ya kibiashara, mrudie Yesu. Ukiwa una matatizo mbalimbali ya kimasomo, ya kiajira, ya kifamilia, mrudie Yesu. Na umruhusu Yesu aingie katika akili zako na akae aweze kupata makao katika moyo wako. Kwa sababu ukimweka Yesu Kristo ndani ya moyo wako, unapopitia matatizo, jambo la kwanza litakalo ingia ndani ya kichwa chako, utamuwaza Yesu, utamuona Mungu, utaona msaada wako haupo mahali popote, lakini msaada wako unatokana na Bwana. Haleluya. Naomba tusome neno la Mungu katika Zaburi sura ya 18 mstari wa 3. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Haleluya. Hivyo nitaokoka na adui zangu. Sorry. Biblia inasema ninapopitia shida, ninapopitia matatizo, ninapoishi magumu ya maisha yangu, jambo la kwanza kufikiria ni kumrudia Mungu. Jambo la kwanza kuliweka moyoni ni kumuita Bwana ili aje kwa msaada. Haleluya. Hatuna msaada wowote isipokuwa watu wanaomfikiria Mungu wakati wanapopitia matatizo. Maana matatizo yana sura fulani ya kukuogopesha. Uweze kuogopa matatizo ili uende kwa mganga, ili umwamini mtu, ili uweze kwenda njia tofauti na kumwamini Mungu. Lakini ukiamini katika neno la Mungu na ukiruhusu Bwana aweze kuweka makao ndani ya moyo wako, jambo la kwanza ambalo utaliweka kichwani ni kwenda kwa Bwana. Neno la Mungu linasema, nilipokutana na matatizo, nilipoyaface matatizo katika maisha yangu. Nilimuita Bwana na Bwana akaniitikia. Nilimuita Bwana kwa moyo mnyofu. Nilimuita Bwana kwa moyo wote, nikiwa na imani kwamba Bwana yupo na Bwana atatenda. Haleluya. Mungu wetu atubariki sana. Ndugu yangu, hakuna sehemu yoyote ambayo utaweza kupata majibu ya maswali yako, majibu ya matatizo yako, majibu ya uponyaji wako, majibu ya umaskini wako, majibu ya maendeleo yako, isipokuwa kwa Bwana. Mungu ndiye ana funguo. Mungu ndiye ana kufuli. Amefunga na ufunguo anao mwenyewe. Kwa hiyo maisha yako yanamtegemeza. Haleluya. Maisha yako unamtegemea Mungu ili uweze kuishi salama. Kumbuka somo la leo linasema muite Mungu wakati wa shida zako. Kama binadamu tunapitia mambo mengi. Kama binadamu tunaona na kushuhudia mambo mengi. Lakini neno la Mungu linasema wakati wowote unapojikuta hauko salama, mlilie Mungu. Kwa sababu Mungu si Mungu kiziwi. Mungu si Mungu kipofu asiyeona. Mungu amekwisha kuona matatizo yako. Mungu amekwisha kuona kile unachopitia. Unachotakiwa kufanya ni kupiga magoti kumwita Mungu. Haleluya. Useme, Bwana, nimekuja mbele zako nikiamini wewe unaniona, nikiamini wewe unanijua, nikiamini wewe uliniona tangu mwanzo. Bwana, nakuita uweze kuingilia hili, uweze kushughulikia hili, liweze kupata suluhu. Haleluya. Na Mungu ataweza kutenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatupenda. Mungu anataka watu ambao wanaotambua ukuu wa Mungu. Mungu anataka watu wanaotambua upendo wa Mungu. Hao ndio watu Mungu anawafurahia. Hao ndio watu Mungu anawaita wana na binti zake. Naomba tusome neno la Mungu katika Yakobo. Tusome neno la Mungu katika Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Neno la Mungu nasema tunapojaribiwa, si kwamba Mungu hatuoni. Tuhesabu kwamba ni furaha yetu tunapojaribiwa, kwa sababu Mungu ameithibitisha imani yetu. Haleluya. Ukiwa Mkristo na hujajaribiwa, ujue bado wewe ni mchanga. Unatakiwa upite kwenye mitihani ili tuweze kuona imani yako, ili Mungu aweze kuona kiwango cha imani yako. Haleluya. Kwa hiyo kujaribiwa sio tuwe na dhiki. Kujaribiwa haitakiwi kuwa wenye simanzi, haitakiwi kuwa wanyonge tunapojaribiwa. Neno la Mungu linasema tunapojaribiwa ndipo wakati tunatakiwa kuwa na furaha, kwa sababu imani yetu inahesabiwa, imani yetu imekubaliwa, imani yetu inachujwa, imani yetu inawekwa kwenye mizani. Haleluya. Tunapojaribiwa tusiwe wakali. Tunapojaribiwa tusionyeshe kuwa watu wenye kisirani, tusionyeshe kuwa watu ambao hatujaridhika na kile tunachopitia. Tuonyeshe kuwa na furaha. Ni ngumu, lakini hili ni neno la Mungu. Unapopitia matatizo, alafu moyo wako uwe umeridhika, moyo wako uwe na amani, moyo wako uwe na furaha, kwa sababu neno la Mungu inasema Tunapojaribiwa tuhesabu kuwa ni furaha kwetu, tuhesabu kuwa ni furaha iliyokamilika, ili katika majaribu tufanywe kuwa wagumu, tufanywe kuwa imara na Mungu, tufanye kuwa wakamilifu. Haleluya! Tuwe na imani thabiti, tuwe na imani kamilifu ambayo ina misingi, ambayo ina mizizi, ambayo ina ukuu, ambayo ina nguvu ya kiungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki wapendwa. Mungu awabariki sana. Neno la Mungu linasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Tukijaribiwa kwa imani, imani haiwezi kuhesabiwa ikiwa bado haijajaribiwa. Ndiyo maana hata Bwana Yesu alikuja hapa duniani, lakini kuna wakati alijaribiwa. Kuna kipindi alijaribiwa alipokuwa katika kifungo cha siku 40. Alijaribiwa, akapewa mkate kwa sababu ya njaa. Akaambiwa nisujudie, utapewa ufalme. Shetani asijui kwamba anaongea na mfalme. Anamwambia ukinisujudia nitakupa mali zote. Bwana Yesu alijaribiwa, lakini alishinda majaribu. Imani ilihesabika kuwa imani yenye haki. Haleluya! Ilihesabika imani thabiti, imani yenye nguvu, kwa sababu ilipita kwenye mitihani na ikaweza kufaulu. Mungu wetu awabariki. Mungu wetu awe pamoja nanyi. Imani yetu itatutia nguvu. Imani yetu inathibitisha kile tulicho. Imani yetu itawafanya watu wamwamini Mungu kutupitia sisi. Itawafanya watu wamwabudu Mungu kupitia sisi. Itawafanya watu kuwa imara katika imani yao. Haleluya. Tukiwa na imani tutaweza kuvuta watu wengine. Tukiwa na imani tutaweza kuwashawishi watu wengine, kwa sababu imani inaongea. Haleluya. Upatapo shida, ni kitu gani kinakujia katika akili zako? Upatapo matatizo, ni njia ipi unataka uipitie? Upatapo shida, ni nini marafiki zako wanakushauri ufanye? Kwa sababu mara nyingi tunakutana na marafiki ambao wanatuingiza katika mambo ya giza, mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, mambo ambayo yanatupeleka mbali na uso wa Bwana. Haleluya. Tunatakiwa kukataa na kukimbia, kwa sababu neno la Mungu linasema kuna mapatano gani kati ya nuru na giza? Kuna mahusiano gani kati ya Beelzebul na hekalu la Mungu aliye hai? Kuna mapatano gani katika wana wa Mungu na ibada ya sanamu? Haleluya. Ni vitu viwili tofauti. Wewe uliye wa Mungu unatakiwa kuchagua marafiki wa kukaa nao, marafiki ambao wanalicheua neno la Mungu, marafiki ambao wanalitafakari mchana na usiku neno la Mungu, marafiki ambao wanakushawishi kwenye maneno ya Mungu. Sio marafiki wanaokuambia kwa shida yako nenda kwa mganga. Sio marafiki wanaokuambia kwenye shida yako nenda ukamwone fulani. Sio marafiki wanaokuambia mtegemee mtu fulani, usimtegemee Mungu. Haleluya. Hao ni marafiki wa kuondokana nao, uwe mbali nao, kwa sababu wanaweza wakakupeleka motoni. Tambua, kwenda motoni ni hiari yako. Utachagua mwenyewe kwenda motoni ama kwenda mbinguni. Maana sio kwenda kwa nauli, sio kulipa nauli yako ili uweze kwenda, lakini matendo yako yatadhihirisha kwamba wewe utakwenda kuzimu ama utakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Yeremia. Tusome Yeremia. Yeremia sura 33, 33 mstari wa 2 mpaka wa 3, tunaweza kusoma hivyo ili tuweze kuelewa. Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye hili, alithibitishe. Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndugu yangu mpendwa, Mungu wetu anatutakia mema. Mungu wetu kila siku jambo hili naliongea kwa sababu nimeona matendo ya Mungu. Na ninapoona matendo ya Mungu nina ujasiri katika kusema haya kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatukeshea kila siku, anahakikisha usalama wetu. Ndio maana neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo ambayo sisi hatujayajua na tunahitaji kuambiwa, kuonyeshwa, kufunuliwa ili tuweze kupanda viwango vya juu. Haleluya! Tusibaki watu wale wale. Mtu ana miaka 10 kanisani, lakini kiwango cha imani yake ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anazaliwa, lakini kuna kipindi anakuwa hawezi kupewa chakula cha watoto tena, anapewa chakula cha watu wazima. Ndivyo ilivyo hata katika imani. Watu wanaanza kuwa watoto, wanakuwa watu wazima pia katika imani. Lakini wewe miaka 20 upo kanisani haubadiliki, upo kanisani imani yako ni ile ile. Kuna shida, unatakiwa ujiulize maswali. Ama kanisa unayoingia sio sahihi, ama wachungaji wanaokusaidia katika maneno ya Mungu wanakuwa hawana ushawishi katika neno la Mungu. Kwa sababu kanisa tunamuona mchungaji, mchungaji akiwa na nguvu ya Mungu, mchungaji akiwa ni mwana wa Mungu, kuna watu wataipokea ile baraka ya mchungaji, kuna watu watashare ile baraka ya mchungaji, kuna watu wataiga ile baraka ya mchungaji, kuna watu wenye vipaji watakuja kupitia ile baraka ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji akifeli, ni kanisa nzima limefeli. Mungu awabariki sana, kwa sababu kiongozi ambaye ni mwakilishi wa kundi la Mungu ni mchungaji wa mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati wa shida yako, wakati unapopitia magumu, wakati unapopitia shida zako, ndugu yangu, muite Mungu. Muite Mungu katika shida zako na Mungu atakuitikia. Mungu sio kiziwi, narudia tena, Mungu si kipofu asione. Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu anatembea, Mungu anatenda kwa wakati wake. Haleluya. Mungu anatenda kwa wakati wake. Naomba tusome Isaya. Tusome Isaya 43 mstari wa 20, 26. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haleluya. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Naomba tusome Mathayo. Tusome Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu bado anaendelea kukuita ndugu yangu mpendwa. Mungu wetu bado anaendelea kukusii kwamba umeelemewa na mizigo, kwamba unapitia matatizo, kwamba unapitia shida mbalimbali. Msaada wako wa kwanza upo kwa Bwana. Msaada wako wa kwanza ni Mungu.
Kwa sababu anakuambia njoo, njoo jinsi ulivyo, njoo jinsi ulivyo. Usijiangalie jinsi ulivyo, umebeba nini? Usijiangalie jinsi ulivyo, umechafuka kiasi gani. Njoo jinsi ulivyo. Mungu atakutua mizigo uliyo nayo, mizigo ya dhambi, mizigo ya uasherati, mizigo ya uchawi, mizigo ya roho mbaya, mizigo ya usengenyaji, mizigo ya ulevi, mizigo ya kukosa adabu, mizigo ya kiburi, mizigo mbalimbali ambayo Bwana atakutua. Anakuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ina maana ukiwa na mzigo, mzigo mzito, ndugu yangu, huwezi kuwa na amani, kwa sababu kuna wakati utachoka, utakuwa unatembea unachoka, mwendo kama wa sijui niseme nini, unaenda mwendo wa kinyonga, unaenda mwendo taratibu kama kinyonga, unakuwa umelemewa na mizigo, unakuwa una vitu vizito kichwani, unakuwa umebeba vitu katika mwili wako, unakuwa ni mzito. Lakini Mungu anasema njooni kwangu. Mungu anakuita. Hakuna sehemu yoyote utakapopata tulizo la moyo wako isipokuwa kwa Mungu peke yake. Mungu ndiye anayeweza kukupumzisha ndugu yangu. Mungu ndiye anayeweza kukupumzisha dada yangu. Hakuna mahali pengine salama isipokuwa kwa Mungu. Mungu anataka akupumzishe. Mungu anataka kutue mizigo ulio nayo. Ni mizigo ya dhambi. Tua mizigo ulio nayo. Muite Mungu naye ataitikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi. Zaburi 107. Zaburi 107. 107 mstari wa 5 hadi wa 7. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao, wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Haleluya. Akawaponya na shida zao. Haleluya. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Haleluya. Narudia mstari wa 6 unasema, wakamlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao. Wewe huwezi kuwa wa kwanza ndugu yangu, na hutakuwa wa mwisho. Ukiamini katika maneno haya, msaada wako wa kwanza utauweka katika Bwana. Ukipata matatizo, jambo la kwanza utakaloanza kulifikiria katika moyo wako ni kumlilia Mungu. Wapo waliomlilia Mungu na matokeo yalikuwa ni matokeo mema, yalikuwa ni matokeo yanayofurahisha, yalikuwa matokeo yanayotia moyo, kwa sababu Mungu anasema akawaponya na shida zao. Ina maana ajira unayotafuta kwa muda mrefu umeikosa, mlilie Mungu utapata ajira. Ndoa unayoitafuta kwa muda mrefu, mlilie Mungu utaipata ndoa. Watoto unaowatafuta kwa muda mrefu, mlilie Bwana, watoto unao. Shida mbalimbali unazopitia za kiuchumi, mlilie Mungu utakombolewa wewe. Mungu amewasaidia watu wengi na shida zao. Mara ngapi wewe ambaye unakuja kwa imani na kumlilia katika hali ya unyenyekevu, haleluya, Mungu atatenda kwa ajili yako. Nataka tusome andiko la mwisho. Andiko la mwisho naomba tusome Naomba tusome Samueli wa kwanza. Naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Haya unayopitia leo, kuna Ana aliyoyapitia huko jana ama siku zilizopita. Ana alimlilia Bwana alipojikuta katika anapitia vitu vigumu, anapitia shida, anapitia matatizo, akapiga magoti akamlilia Mungu, akasema, muone huruma mjakazi wako. Akatoa nadhiri kusema kwamba mwana nitakaye mzaa, kwa sababu mimi nahitaji mtoto, mwana nitakaye mzaa nitakupa wewe Mungu na akutumikie, na nyembe haitaenda kichwani mwake kwa ajili ya kukata kichwa chake, kwa ajili ya kukata nywele zake. Haleluya! Ana alitoa nadhiri. Ana aliona ukuu wa Mungu. Ndiyo maana Ana aliweka tegemeo lake katika Mungu. Ndiyo maana Ana aliweka sauti ya mwisho itoke kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Naomba ungana nami katika maombi ya kufunga, ili hitaji lako lolote ulilonalo liweke moyoni, twende kuomba pamoja na wewe, na Mungu atafanya mabadiliko ndani yako wewe. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa kuliwezesha hili. Ubarikiwe na utukuzwe jina lako. Baba, tunaweka mahitaji yote mikononi mwako. Yako mahitaji mbalimbali, yako mahitaji ya kiuchumi, yako mahitaji ya kimasomo, yako mahitaji ya ndoa, yako mahitaji ya familia, yako mahitaji ya kupata watoto, yako mahitaji mbalimbali ya kusafiri, Baba, ya mahusiano. Baba, tunayakabidhi yote mikononi mwako, nikiamini wewe unajua kila mmoja hitaji la moyo wake. Baba, naenda kumwombea huyu anayekwenda kunisikia. Baba, maombi haya yaweze kufanya mabadiliko katika maisha yake, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mkamilifu, ni Mungu anayeweza. Baba, tunaomba kwa imani, ikiwa utukufu na nguvu, mamlaka, heshima tunavirejesha kwako katika kiti cha enzi, ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Tutakutana panapo majaliwa, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, tutakutana tena. Bye bye.